Kuna myth kwamba wachezaji wa mpira wa miguu ni watu wahuni sana, sio watu ambao wanaweza kutulia na mtu mmoja. Katika miaka 25 yenu ya ndoa, ambayo huu ni wa 26, mshawahi kupata matatizo yoyote kwa sababu tu wewe ni mchezaji mpira?
Obvious yanakuwepo. Lakini namna gani kuabsorb yale matatizo? Kwa sababu mwezi ukaa miaka 26 bila kukwaruzana hata kidogo.
Kukwaruzana.
Sometimes mtu anaweza kuwa tu na matatizo yake ya kazini kule, akija nyumbani anaweza kuendelea nayo. Kwa mfano, kitu kimoja ambacho kusema kweli mke wangu alikuwa ananiambia mambo yako yaache huko huko, ni kwamba tukienda kiwanjani, tukicheza match kule, matokeo yake kama tukipoteza. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani sasa zile hisia za kule bado zinakuwepo nyumbani. Sasa ukifika nyumbani wewe watu wanaongea lakini wewe you're not there. Umeona? Kwa hiyo sasa matokeo yake ni kwamba anaona labda haujali familia. Sasa nakwambia kabisa bwana, mambo yako ya football yaachie kwenye gate. Unapoingia ndani sasa wewe unakuwa na familia.
Ni mume wangu, ehe.
Mnakuwa mnafanya mambo ya family affairs. Sasa inakuwa haiwezekani kwa sababu inakuwa ngumu kwa sababu vile vitu vingine vina touch, yani vina touch kwa sababu unajua kazi kubwa ambayo tunaipata sisi ni kwamba unajaribu kutrain labda wiki mbili tatu.
Haiwezekani lakini.
Sasa mchezaji anaenda kwenye mechi. Sasa wewe you expect kwamba alo train yale ataenda kuyafanya pale.
Ataenda kuyafanyia huko.
Sasa wewe wasiwasi wako kwanza, je, atafanya?
You tell us. Actually, rumor has
I know rumor has.